Aya katika Suratul Mu'minun, baada ya Allah Azza wa Jalla kutueleza sifa za waumini nyingi, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun, mpaka mwisho wa hizi aya. Katika kuhitimisha maneno haya na sifa hizi, baada ya kueleza kwamba miongoni mwa sifa zao ni kusimamisha sala, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, Allah subhanahu wa ta'ala alafu atuambia ulaika humul warithuna, hao waumini ndio watakaorithi. Hii aya inaishiria katika swala la kupunjana siku ya kiyama. Maana yake kama alivyoibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, kule muumini kuwa ni mwenye kurithi, na kurithi kwake yuarithi pepo za Allah azza wa jalla. Miongoni mwa pepo hizo ni pepo za Firdaus. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Katika kuyabainisha maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia kwamba siku ya kiyama na vile ilivyo kuanzia sasa hivi ni kwamba Allah azza wa jalla amemjalia kila mja muumini na asiyekuwa muumini, kila mja ana nyumba mbili. Yani hapa tulipo sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuna nyumba mbili. Nyumba ya kwanza iko peponi, nyumba ya pili ipo motoni. Ya kila mja, hata muumini pia una nyumba moja iko peponi, nyumba nyingine yako ya pili iko motoni. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayabainisha akiwa anasherehesha kufafanua hili tamko la alwarithuna, wanaorithi. Unarithi nini? Sasa sikiza bayana ya Mtume kuelewa kitu unachokirithi unarithi nini. Sasa siku ya kiyama wale waumini Allah azza wa jalla akishawaandikia kwamba hawa ni waja wema, makazi yao ni peponi. Utaingia peponi katika nyumba yako ile ambayo Allah azza wa jalla amekujalia ya peponi. Kisha kuna nyumba nyingine ya kafiri, ambaye kafiri yule alikuwa na nyumba pia peponi na alikuwa na nyumba motoni. Sasa ile nyumba yake ya peponi ndiyo utakaoirithi wewe. Kwa hivyo moja yako na moja utakao umeirithi kutoka kwa yule asiyekuwa Muislamu. Na kule motoni habari ni hiyo hiyo, asiyekuwa Muislamu aliye hana iman akishaingia motoni anakwenda kuingia katika sehemu yake na pahala pake alipowekewa motoni, pamoja na pahala pako wewe muumini ambapo ulikuwa umewekewa. Lakini sasa kwa vile ukuingia motoni pahala pale ataparithi yule kafiri, ataambiwa na hapa pia pachukue. Tafsiri hii kaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, ulaika humul warithuna. Kwa hivyo siku ya kiyama waumini watawapunja wasiokuwa waumini, kwa maana kwamba zile nyumba zao katika pepo tutazichukua sisi waumini. Allah azza wa jalla tujalie katika wao miongoni mwao ya rabbal alamin. Kwa hivyo kila muumini atampunja kafiri katika nyumba yake, kwamba ataichukua yeye yule kafiri aende akachukue nyumba ya yule muumini kule motoni iliyoko. Hii ni taghabun baina ya waumini na wasiokuwa waumini. Qur'ani imeeleza kwa hizi sura mbalimbali katika mambo ya kufanya biashara na Allah azza wa jalla, na katika masala au swala la kuingia peponi na makazi ya nyumba za peponi na motoni. Sio hapo peke yake, bali kuna sura zingine kadhalika za kupunjwa na kupunjana siku ya kiyama.